Kutoka kwa Rose Ndauka. Huyu hapa anaitwa Tina Rogat. Umependeza kwanza.
Thank you.
Umepoa? Upoaji umezingatiwa. Umetumia muda gani kuhakikisha kwamba unatoka na muonekano huu hapa?
Lisali moja.
Lisali moja? Kuvaa tu?
Kuwaza navaa nini nini na nini na nini na nini.
Eh.
Ya, naonekanaje yani hivyo, si unajua?
Au sio? Umepoa sana.
Thank you.
Sawa, mimi natamani nikuulize kitu kimoja, alafu nikuulize na kingine tukuache ukapumzike huko ndani. Rose Ndauka ni mtu wa aina gani kwako? Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi.
Okay. Kwanza ni kama dada yangu kwenye swala zima la tasnia. Yes. Nampenda kwa sababu ni mwigizaji, lakini pia nimependa uthubutu wake pia wa kufanya kitu kingine kama hivyo ana rap. Yes. Kwa ni sana sana ni dada upande wa tasnia. Yes.
Sawa, Tina. Hivi ungepata nafasi ya kurudi miaka 10 nyuma ukakutana na wewe wa miaka 10 iliyopita, ungekubali awe rafiki yako?
Huyo Tina? Kwa miaka 10 iliyopita? Hapana.
Kwa nini?
Alikuwa boya. Alikuwa hana akili. Yeah.
So, kwa huyu wa sasa hivi ana nini sasa ambacho kingesababisha huyo Tina wa miaka 10 nyuma asiwe rafiki yako?
Sasa hivi anajitambua, anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu, amepunguza watu, anaishi na watu poa, ana huruma, anatoa misaada, mtu poa, alafu anazingatia kwake zaidi, maanake ana focus na maisha yake binafsi, hana marafiki, hana mambo mengi. Mimi mwenyewe nampenda wa sasa hivi.
Ambacho wa nyuma alikuwa hana hivyo vitu.
Wewe alikuwa mhangaikaji, mara klabu, mara sijui wapi, yani ni mambo ni mengi. Alikuwa hana formula ya maisha, hajui kesho anataka kuwa nani, yani like anazurura tu mitaani hivyo, anatarajia sana kwa watu kwamba usiponisaidia anakasirika. Yani kiukweli sikuwa mtu mzuri huko nyuma, na ni swala la ukuaji naweza nikasema. Yes.
Na umetumia muda gani kumtengeneza huyu Tina ambaye kila mmoja sasa hivi anatamani kuwa kama yeye?
It's like, I think it's 2 years. Miaka 2.
Kumtengeneza huyu Tina.
Yes.
So far mwaka tunakaribia kumaliza, hii ni wiki ya mwisho ya mwaka 2024. Chochote ambacho ungetamani kumwambia anayekutazama sasa hivi kuhusu mwaka 2024, tumtarajie Tina wa aina gani?
Tina mwingine ambaye amekuwa updated zaidi ya huyu hapa. Ya, watarajia vitu vizuri vikubwa. Nitaigwa na imani na watu wengi before I die. Kuna watu wataiga Tina huyu. Kwa wakae tu kwa kunitazama, wale ambao mashabiki zangu wasiwe disappointed, maana huu mwisho wa mwaka kidogo nimepoa hivi. Lakini mwakani I believe watanifurahia na watanipenda nitakavyokuwa.
So far swala letu la tamthilia lile, tumefikia wapi?
Kama kawaida tunapambania, as you know, tasnia na vitu vingi sana vya kukwamishana. Mambo yanakuwa hayapo yalivyo. Pia huwezi kufanya kitu peke yako, by the way, lazima ufanye na watu. Sasa inategemea hao watu unaokutana nao, je, wanaendana na wewe au wana lengo moja na wewe? Hiyo ndio changamoto, but God is good. Tukifikia sehemu nzuri tutatangaza tumefikia wapi.
Hongera sana.
Thank you.
Tunamwambia nini anayekutazama sasa hivi?
Nampenda, namkubali, namwombea heri atuone wote mwaka unaofuata, lakini kikubwa zaidi aendelee kutusapoti. Hii ni kazi jamani, kama kazi nyingine, msiache kutusapoti na mtuombee pia. Wasanii tunapitia vitu vingi sana, hasa watoto wa kike. Ni hayo tu.
Hongera sana kwa muda wako.
Thank you.
Hai.